Habari gani mwanafamilia wa Mwanga TV, karibu sana katika chaneli yetu hii ya Mwanga TV, na leo tumefika maeneo ya Murieti huku ambapo kuna tukio moja limetokea la mtu anayefahamika kwa jina la Teleza anayedaiwa kuwa ndo yeye ambaye ameuliwa. Hapa pembeni yangu mimi niliposimama ndo tukio lilipofanyikia, na sisi tumeona tukuletee habari hii. Ilikuwa ni saa 9 alfajiri siku ya kuamkia leo ambapo tukio hili limetokea hapa maeneo haya.
Jina langu ni Muzna Mtonga, ni mkazi wa Murieti, mtaa wa Murieti. Leo saa 9 usiku jirani yangu ameingiliwa na teleza. Alivyoingiliwa na huyo teleza, alivyoingia aliingia chumba cha watoto. Kuingia chumba cha watoto akamwambia mkipiga kelele na kuchoma bisibisi. Basi watoto wakapiga katika ile kuingia yule teleza ameacha malapa, maebo, ameacha na kofia. Ndio aliyoiacha hapo. Akamwambia mtoto vua nguo, mtoto ikabidi akamwambia sawa, lakini mtoto alipiga kelele. Baada ya wazazi wake kusikia, teleza alikimbilia upande wa pili akiwa na amevaa bukta ya rangi ya bluu bahari, huku juu akiwa yuko wazi. Hili tatizo kwa kweli la muda mrefu, ametufanya uteleza hatulali, yani hatuna amani kwa kweli. Kuna kipindi alikamatwa, lakini akawa tukaambiwa ametoka kwa sababu hakutolewa ushahidi, kama kuna mtu alienda akasema kama kuna ushahidi. Kwa hiyo sasa naona amerudi tena kwa awamu ya pili. Nilibaba hivi jirefu jeupe, leo ndo tumeliona live.
Kisa nilikuwa muda saa 9 kama na robo hivi, nikasikia ukunga, mtu anasema mwizi. Sisi tukajua labda ni sungusungu wako kazini. Nikapigia jirani simu nikamwambia vipi, kuna nini? Akaniambia kuna jirani kaingiliwa na kibaka. Basi nikatoka tukafika kwenye tukio ambalo ndo hapo. Tukaambiwa mtu ameingia mpaka ndani, mtoto ndo akawa anatoa maelezo kwamba alishangaa tu mtu kamsimamia kitandani, akaambiwa ukipiga kelele nitakupiga kisu. Sasa tukashangaa kama ni mwizi, mbona asingechukua vitu vilivyoko hapo sebleni? Basi tukajua kwamba alikuwa labda sio kibaka, lakini sasa tukujua kwamba ndio hiyo teleza au ndio nani. Basi msichana akasema alipambana naye, alipopiga ukunga mara kwanza akamtolea kama kisu, akamwambia ukipiga kelele nitakuchoma kisu. Basi bahati nzuri alipopiga tena ukunga ndo wazazi wake wakanyanyuka wakatoka. Na wa majirani tukaamka tukaja kwenye tukio. Kwa hiyo tukakuta ameacha eboebo zake hapo na kofia ambayo iko nasikia iko huko ndani. Kwa hiyo tumekaa hapo mpaka muda wa saa 10 kasoro tukaenda kulala. Baada ya muda tukasikia tena ukunga mwingine mtaa chini huko. Ndio ilichotokea. Yaani teleza kwa kweli hatuwezi kumjua ni nani, kwa sababu siye kumuona kwa sura. Ni kwamba ni mtu tu anaambiwa kwamba anakuja akiwa amejipaka mafuta. Kwa hiyo hilo jina teleza ni kwamba ni ile kujipaka mafuta, kwa hiyo anavyoteleza ndio maana akaitwa teleza, lakini kwa kumuona siye kumuona.
Kwa majina naitwa Dominic Songei Kivuyo, mwenyekiti wa mtaa wa Murieti. Majira ya saa 9:18 nilipigiwa simu na mwenyekiti wa ulinzi sungusungu kwamba kuna mtu aliyekamatwa akiwa uchi na ametokea mtaa kwa balozi mmoja anaitwa Eunice Msangi hapo kanisani kwa Kennedy. Alipofukuzwa huko akakutana sasa na wale kamati yangu ya ulinzi na usalama au sungusungu. Walipomsimamisha kumhoji akakataa kusimama, akawa anakimbia. Sasa wale ulinzi shirikishi wakaendelea kumfukuza, hatimaye yule mtu akapanda juu ya ukuta wa nyumba ya mama mmoja, akafukuzwa tena, akapanda nyumba nyingine ya pili kwa kupitia tu ukuta, akafukuzwa tena, akapanda nyumba ya tatu. Alipoona sasa watu wamemzingira, akapanda juu ya bati, akaruka ukuta, akakimbilia barabarani. Wananchi wenye hasira kali wakamkamata, akakutwa akiwa yuko uchi, hana nguo, lakini alikuwa na kaptula tu. Baada ya kufika hapo, Nikaamua kumpigia askari kata simu ili aje amuokoe hata, lakini tayari wananchi wameshamuua. Ndio hivyo.
Jeshi la polisi limetoa tamko kuhusiana na tukio hili la kuuliwa kwa mtu ambaye anasadikika kuwa ni Teleza.
Ni kweli nimepata taarifa kutoka kule wilaya ya Muriet, jeshi la polisi ya Muriet, kwamba kuna mtu mmoja aliweza ameshambuliwa maeneo hayo, na mpaka anapozungumza sasa hivi timu bado wako huko wakijaribu kuhoji watu, lakini pia wakijaribu kupata utambulisho wa huyo mhanga mwenyewe wa hilo tukio kuweza kujua hasa nini kilijiri mpaka kufikia hatua ya kushambuliwa na watu. Inasemekana ni wakazi wa mtaa au wananchi waliweza kumshambulia. Hizo taarifa pia zilikuwepo, kwamba kuna mtu anafanya vitendo vya kujaribu kufanya ubakaji, lakini tunajaribu kufuatilia pia tuweze kujua ni tukio hilo au ni matukio mengine, kwa sababu wakati mwingine kutokana na uzoefu wetu kuna kuwepo na baadhi ya matukio ambayo wahalifu wanatumia namna moja ya uhalifu. Inakuwa sio mtu mmoja bali inakuwa ni wahalifu mbalimbali, lakini wanatumia namna moja ya kufanya uhalifu wao. Kwa hiyo yote hiyo nafikiri tunafanya ufuatiliaji wake pia kuweza kujua. Mimi wito wangu ni kwamba kwa kweli upande wa Muriet walikuwa sehemu kubwa walikuwa wamejitokeza sana kwenye hivi vikundi vya ulinzi. Basi tuendeleze kufanya ulinzi katika maeneo yetu, lakini pia la pili pia kutokuchukua sheria mkononi, kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kumhoji mtu aliyekuwa na isiwa amefanya kitu, na ikiendelea hivi inaweza ikaleta madhara. Kuna mtu anaweza akapigiwa tu kelele kwamba kafanya jambo fulani, kumbe hajafanya. Matokeo yake basi watu wakawa wamemshambulia bila kuweza kumhoji. Anaweza kawa na sababu nyingine moja au mbili. Kwa hiyo kutokuchukua sheria mkononi, hilo la kwanza, lakini la pili kuendelea kuimarisha vikundi vya ulinzi ambavyo kwa namna moja au nyingine vimesaidia sana kuweza kudhibiti uhalifu katika maeneo yetu.